Watu wa Mount Kenya, muwache mambo ya mchezo kabisa. Tunawaambia muwache mambo ya mchezo kabisa. Muwache mambo ya mchezo kudanganya Wakenya wana. Muwache mambo ya mchezo kudanganya Wakenya. Mwaka wa 1992 mlidanganya Jaramogi Oginga Odinga, mkamwambia ya kwamba tuondolee Moi, tuondolee Moi, tuondolee Moi. Kumbe nyuma yenu mko na ule mjamaa anaitwa Kenneth Matiba. Wakati tumeingia uchaguzi, Moi akachukua namba 1, Kenneth Matiba akachukua namba 2, Jaramogi Oginga Odinga akachukua namba 3. Sasa hiyo ndio maana twasema Wakenya wasome historia ya hao watu wa Mount Kenya, wako na mambo ya uongo mwingi sana, wanadanganya Wakenya. Hivi majuzi, hivi majuzi, hivi majuzi, hivi majuzi tuliona wakidanganya Stephen Kalonzo Musyoka wakati mwaka wa 2007 ilikuwa mbaya, wakamwambia kuja tukupee umakamu wa rais. Kalonzo akapewa, wakamwambia Kibaki akitoka ni wewe. Watu wa Mount Kenya, ajabu ni ya kwamba, watu wa Mount Kenya, ajabu ni ya kwamba mkasupport mtoto wenu wa nyumbani anaitwa Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka 10. Kwa hivyo mnaona Wakenya ni wajinga, mnaona Wakenya hawajasoma shule, hawajaenda kabisa. Nyinyi watu wa Mount Kenya. Mwanadada mmoja anaitwa Sabina Chege, nominated MP kutoka chama cha Jubilee, akanunua viatu, akatudanganya ya kwamba hii viatu Raila Amolo Odinga mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, wewe Raila Amolo Odinga utaenda mlimani pale upewe kura. Tukifika uchaguzi, ajabu ni ya kwamba Raila ni kura ngapi alipata kutoka Mount Kenya? Ndio twawaambia nyinyi ni watu waongo kabisa. Mimi nawaambia kama Wakenya, mimi naambia Wakenya wetu, Wakenya wetu muangalie kabisa, hawa watu wa Mount Kenya ni watu waongo kabisa, na ni watu watapeli, na ni watu ovyo kabisa. Tukifika uchaguzi wa 2022 Raila alipata kura ngapi kutoka Mount Kenya? Ndio tuwaamini hii maneno mlikuwa mnadanganya viongozi wengine kutoka nyuma ni ukweli. Kalonzo Musyoka akaambulia patupu. Jaramogi Oginga Odinga akaambulia patupu. Saa hii tumeona mjamaa mwingine ametuambia ati hakuna kura milioni 8. Huyu jamaa wa koti kubwa, huyu mjamaa wa koti kubwa, huyu mjamaa wa Mathira, saa hii ameanza kuambia Wakenya ati yeye ako na kura milioni 8 amesifungia kwa kufuli. Ura anataka waende wakae chini. Kwa hivyo mwaona ya kwamba Wakenya ni watu kumbavu. Na mimi nataka niwaambie, ule mlituimbia mkatuambia ni ndugu kwa Yesu Kristo, amezaliwa na Bikira Maria mama wa Mungu, anafuta hewa redi, anafuta hewa safi. Huyu ni Daktari William Samoei Ruto, mkatuambia yeye ni mtamu kabisa, yeye ni mtamu. Sasa hivi mmeanza kupita kwa kabila zingine nyuma, mumeanza kutuambia Ruto ni mbaya. Na mimi nalikuwa nataka kuambia, mimi nawaambia kama Mkenya, Ruto kwetu Kibuchirichiri, daktari mwenyewe saa hii ni mafuta. Mimi nakwambia ni mafuta, vile mlimuimbia mkamuweka kwa kiti, mkawachana na Raila Amolo Odinga, mkatuambia ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mchawi, wa mtampeleka Bondo. Saa yako Bondo amelala.